Tunaendelea na Mheshimiwa Janejelly James Ntate, Mheshimiwa Dr. Florent Kyombo na Mheshimiwa Sebastian Kapufi ajiandae.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata nafasi leo ya kuchangia katika Wizara ya Viwanda nikiwa kama mjumbe wa kamati, na ninaunga hoja hotuba yote ya bajeti na maoni ya kamati. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, leo nikimpongeza Mheshimiwa Rais, nataka dunia ijue, nchi ijue na wale wenzetu wajue sababu za kumpongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Rais amefufua kiwanda cha Kilimanjaro Tools. Kwa muda wa miaka 34 kiwanda hiki kilibinafsishwa kikakosa wawekezaji. Lakini Mheshimiwa Rais amepeleka bilioni 1.6 kiwanda hicho kiende kifufuliwe, na tulikitembelea saizi kinafanya kazi. Lakini akapeleka Temdo bilioni 1 na point kufufua kiwanda cha Temdo, akapeleka fedha Kamateki. Lakini la ajabu sana alilofanya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Nimeanza kazi madini mwaka 88, nimelikuta Liganga na Mchuchuma. Ni kila siku tunajadili Liganga na Mchuchuma. Lakini baada ya miaka 36 nikiwa mbunge kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, najadili Mchuchuma, rais akiwa ametoa bilioni 15.4 kulipa fidia ili kazi isonge mbele. Huyo ndo Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini tumeona hizo fidia faida zilizofanya. Jana mbunge wa Ludewa amesema kwamba sasa mpaka wananchi wa kijiji kile wamenunuliwa bima za afya kupitia hiyo fidia, kwa sababu waliamua kuwekeza kwenye bondi za serikali. Bila fidia hizo wasingeweza kuwekeza. Hizo ni kazi za Dr. Samia. Lakini niwapongeze Waziri Ashatu Ifi yangu na kuamini sana. Umekuwa bosi wangu Wizara ya Fedha, naamini utendaji wako. Lakini umepewa naibu waziri ambaye ni jasiri na mnyenyekevu ambaye anakusikiliza. Juzi hapa naibu waziri wa mifugo alisema ukiwa na waziri ambaye ananunanuna unashindwa hata kufanya kazi. Lakini tumekuwa tukiwaona kwenye kamati mnavyochekeana, mnavyosikilizana. Lakini wakawapa katibu mkuu Daktari Ashir ambaye hakika amekuwa ni mchezeshaji kiungo kati yenu wawili. Kazi zake tunaziona zinavyofanyika. Huwa nakwambia kiutani kwamba naona umeiba Wizara ya Fedha yote, kuanzia wakuu wa taasisi, wakurugenzi wako pale wote umechota wale kule, na naamini kazi zinaenda sawa sawa. Hongereni sana sana sana. Lakini leo sasa mimi nitakuja na ushauri. Nitaanza na Liganga. Siku moja hapa nilimwambia Mheshimiwa Aweso nikiwa kamati ya maji, nikaambia Mheshimiwa Rais alivyoingia kuhutubia bunge mara ya kwanza alikusimamisha wewe na akakwambia, Aweso ukinizengua nitakuzengua maji yasipofanikiwa. Lakini tarehe 9 tukiwa Kigamboni kwenye kufungua kiwanda cha kuunganisha magari, Mheshimiwa Rais alikuambia wewe waziri wa viwanda na waziri wa uwekezaji kaka yangu Mkumbo, akamwambia nataka Liganga ikaanze kufanya kazi na Mchuchuma. Sasa kama mkiweza ndo mtakuwa imekuwa salama, lakini mkiichezea hiyo inaweza msiwe salama, kwa sababu neno la rais ni maelekezo. Niwaombe sasa, pale ambapo pamebaki kidogo pakukaa na mwekezaji, nenda mkakae tuone Liganga inafanya kazi. Kwa nini tunataka Liganga ifanye kazi? Leo Kilimanjaro Tools inataka madini ya chuma. Leo Temdo wanataka madini ya chuma. Kila kiwanda kinachoanza hapa kinataka madini ya chuma, na tutayapata wapi? Ni Liganga na Mchuchuma. Tuombe mwende mkafanye kazi. Kama huyo mwekezaji hawezi, toa, anza majadiliano na mwekezaji mwingine. Tunataka kuona mmeacha alama. Tunataka kura za kuanzia Iringa, Njombe na Ludewa, tusisumbuke, ziletwe na Liganga. Nawaomba sana. Lakini niende nishauri kwenye viwanda vyetu vya Kilimanjaro Tools, Temdo na Kamateki, vinategemea sana vyuma chakavu. Sasa niwaombe, na kila siku anasema wizara tushirikiane, mshirikiane na Wizara ya Uchukuzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tusingependa kuona eti kule uchukuzi bandarini reli Kuna watu wanatenda ndo za kununua vyuma baada ya kuvipeleka Kilimanjaro Tours na Kamateki na Temdo vikaendeza hivi viwanda ambavyo Mama Samia amepeleka fedha kule. Hawa Temdo, Kamateki na Tido ndo wakanunue hizo vyuma chakavu ambayo ndo rasilimali yao ya kutengenezea vifaa vinavyotengenezwa pale. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, niwashukuru Wizara ya Ujenzi na Wizara ya Kilimo. Mheshimiwa Bashe alithubutu hivyo viwanda vilivyokuwa nasemwa jana vinavyojengwa na Temdo kupitia bodi ya sukari aliwawezesha milioni 200 ili watengeneze hivyo viwanda vya sukari. Huo ndo ushirikishwaji. Lakini Wizara ya Ulinzi wamenunua majokofu kutoka Temdo, majokofu ya kutumika kwenye mochware zetu. Huo ndo ushirikishwaji, kwa sababu tuna save dola ambazo zingeenda kununua vitu hivyo. Lakini shauri serikali, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuangalie sheria za manunuzi. MSD wameenda Temdo, wamekagua vile vitu wanavyotengeneza, vitanda vya wakina mama kujifungulia, viti vya kung'olea meno mahospitalini. Lakini wanapoomba tenda MSD wanaambiwa hamwezi kupata kwa sababu hamtengenezi sirinja, hamtengenezi diripu, hamtengenezi vitu vingine. Sasa tunajikwamisha wenyewe. Ni shida gani inayofanya tukwamishane hapa? Kuna nini nyuma ya pazia? Kwa nini msiwape tenda ambayo ya vitu wanavyotengeneza, hivyo vingine mkanunua sehemu nyingine, tukasevu hela za kigeni ambazo tunaenda kuagiza vitu nje ya nchi? Ni shauri serikali twende tukaangalie hizo sheria za manunuzi kuweza kuokoa viwanda vyetu hivi ambavyo wanajitahidi na ambavyo vitaweza kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ya kuwapa vijana wetu ajira. Viwanda hivi ndio vitakavyoleta ajira. Mfano, kiwanda cha Kigamboni cha kuunganisha magari kina watumishi wa kudumu 250, lakini kati ya hao wote watatu ndo watumishi wa kigeni, waliobaki ni Watanzania, watoto wetu waliosoma kwenye vyuo vyetu vikuu vya Kitanzania. Lakini mtaalamu aliye Temdo anayetengeneza majokofu hajawahi kusoma nje ya nchi, ni mwanafunzi aliyechoma chuo cha University of Dar es Salaam. Mtanzania wetu hapa hapa, kijana wetu hajawahi hata kutoka nje ya nchi, lakini anafanya maajabu sana pale. Tuviwezeshe hivi viwanda, tuviwezeshe kwa uwezo wa fedha. Niwaombe na Wizara ya Fedha, hii hela iliyobaki ya Kilimanjaro Tours iende, kwa sababu walipewa bilioni 1.7, saa hizi imeenda 700 na point milioni. Hizo zilizobaki ziende, wale wakatengeneze kile kiwanda, lakini vifaa chakavu vikanunuliwe na viwanda hivi. Hatutapenda kuona eti kuna watu wanatenda za kununua vyumba chakavu wakati ni malighafi inahitajika kwenye viwanda vyetu. Vyuma chakavu vitoke reli, vitoke bandari, viende Kilimanjaro Tours, viende Temdo, viende Kamateki. Lakini na Wizara ya Mifugo, kaangalieni hawa wanatengeneza pale mashine za kuchakata majani ya mifugo kwa bei rahisi ya milioni 2 kuliko muagize nje. Kwa nini msiwape wale ile tenda ndo wakatengeneza? Leo mmefungua mashamba ya BBT ya mifugo, mkanunua hizo mashine za kuchakata kwa hela ya Kitanzania ambayo itatumia hela za kigeni. Niwaombe serikali mkachukue ushauri huo, mwende mkafanyie kazi. Nia ya Mama Samia ni kufufua viwanda Tanzania. Kuna mbunge jana amechangia akasema tufufue viwanda Tanzania. Hatutavifufua kwa maneno, ni kwa vitendo na ni kwa wizara zetu hizi kushirikiana. Niwaombe mwende mshirikiane, tufufue hivi viwanda vya Kitanzania, watoto wa Kitanzania wapate kazi. Na ili Mheshimiwa Shantu, na kuamini unaliweza, Profesa Mkumbo unaliweza. Tunataka huo profesa wako tuuone kwenye vitendo, na ulipewa maelekezo na Mheshimiwa Rais. Tunataka tulione Liganga ikifanya kazi, kaka yangu. Sisi tuko kukulindia kura zako Ubungo, we chapa kazi ukafanye Liganga ifanye kazi. Baada ya kusema hayo, naunga hoja mkono. Asanteni sana.